Mama,
Eh?
mi kuna jambo linanichanganya sana mwanao.
Jambo gani?
Yaani mama, yaani nafikia stage hata sielewi kwa kweli. Hivi kwani mama, babangu yuko wapi?
Baba yako?
Ndiyo mama, babangu mimi wa kunizaa ni babangu wa kunizaa mimi.
Baba yako ni mimi, mama yako ni mimi. Wewe katika tulivyokuwa tunaishi ushawahi kumwona baba yako hapa? Eh?
Sijawahi kumuona mama.
Sasa
Sasa mama, wewe unanichanganya kitu kimoja. Akati watoto wote waliozaliwa wana baba yao na mama yao, mimi wote unaniambiaje wewe ni baba alafu ni mama, wakati wewe ni mama?
habari hizo wewe umezipata wapi? Mimi ndo niliokulea na mimi ndo niliyokuzaa. Kwa hiyo mama yako ni mimi, baba yako ni mimi. Au bangi zinakuchanganya mwanangu? Hmm?
Sasa mi mama, kuna siku moja nimekaa maskani natumia vile vivangu kama kawaida mamangu.
Mm.
Mi kuna tukio likanikuta.
Tukio gani?
Babangu kanitokea.
Kakutokea wapi? Wewe hivi vilevi
Babangu kanitokea. Yaani mama uweze amini, ametokea mtu ni kama mzimu ananiambia mimi ndo babangu.
unachanganyikiwa bangi hizo nahisi. Bangi unazotumia nahisi ndo zinazokuchanganya. Na ndio maana nakwambia acha vilevi. Vinakuchanganya. Baba yako yupi?
Afu isitoshe mama, yani babangu ameniambia atanichukua, atanipeleka dunia tofauti nikaishi naye.
Unasemaje? Unataka kuniacha mwanangu? Mimi nakutegemea wewe mwanangu, unataka kuniacha kweli? Eh? Kwa hiyo unataka kuniacha tangu nimekulea tangu mdogo mpaka sasa hivi unataka kuniacha mwanangu? Eh? Au hizo bangi zinakuchanganya?
Basi sawa mama, mimi sitokuacha. Mimi nitakaa na wewe.
Usiniache peke yangu mwanangu.
Sitokuacha mamangu, nakuahidi.
Si nitakuwa mkiwa. Eh? Nimekuzaa peke yako mwanangu. Ukiondoka wewe mimi nitaishi vipi? Eh?
Mwanangu,
O mama.
mjukuu wangu umempata?
Hapana mama, bado sijampata, lakini nitampata mama. O mama, naendelea kumtafuta mama.
Namtaka mjukuu wangu. Siwezi kukubali mkwe wangu apotee na mjukuu wangu apotee. Namtaka mjukuu wangu,
Sawa mama, nitajitahidi na nitawaleta. Si unajua mama, na mitihani, shemeji yangu yule ananifuatilia na anafuatilia sana bana bako na wajukuu vako, lakini nitajitahidi.
nataka mjukuu wangu, yaani umlete mjukuu wangu. Sasa wewe unashindwa nguvu na shemeji yako.
Hapana mama, nipe muda. Abakulu vangu vakubwa, ntapambana. Hakuna kinachoshindikana hapa. Nipe muda mama.
Usipomleta mjukuu wangu, kumbuka, yani ni lazima nitakuangamiza kama nilivyoangamiza kijiji cha kwa Samangube mpaka leo kimetitia. Nitakuangamiza na wewe. Niletee mjukuu wangu.
Sawa mama. Nimekuelewa. Engule bakulu vinikutetela mimi.
Sawa.
Alafu isitoshe mama, yaani babangu ameniambia atanichukua, atanipeleka dunia tofauti nikaishi naye.
Unasemaje? Unataka kuniacha mwanangu? Mimi nakutegemea wewe mwanangu, unataka kuniacha kweli eh?
Bwana, sasa hivi mtandao umekuwa shida kweli yani. Si tatizo nini? Au upepo unaitwa Hidaya. Upepo umetoka nchi za Kiarabu huko umekuja huku na mizimu. Ni hatari. Huu upepo huu.
Muache mjukuu wangu, achana na mjukuu wangu, usinitese,
Mjukuu mwenyewe sijamjua, lakini inabidi niitikie tu.
utamjua tu.
Nitamjua tu. Nimekutana na jini si mwanga live bila chengani. Yes bana, mambo vipi? Wananiita Afan Jamal aka Sharukaniwavingunguti. Unajua kwa sababu gani wananiita Sharukaniwavingunguti? Sikiliza hiyo. Hiyo ndo sababu ya mimi kuitwa Sharukaniwavingunguti. Okay, naomba mlike, mshare, mcomment, msubscribe kazi ambazo narusha ndani ya Bongo Hood TV, na pia kuna channel nyingine inaitwa Sharu Clips. Muwe mna share jamani. Hii sanaa sisi tunafanya ni kazi ngumu sana, asikwambie mtu. Tunafanya kazi kwa ugumu mkubwa sana. Yaani tukisema tuanze kuwaonyesha jinsi tunavyopanda milima na mabonde, mngetuonea huruma. Lakini pale unapo click kuangalia video yangu tayari unaniingizia percent mimi kama msanii, niweze kujikimu mahitaji yangu na vitu vingine vyote. Kiukweli sanaa ndio ajira ambayo iliyobaki kwa Watanzania sasa hivi, kwa wale ambao wote wanafanya sanaa ya uigizaji. Hamna sanaa nyingine ambayo mtu anaweza akatoka sasa hivi mwigizaji akaenda kufanya labda akaenda ukamwambia aimbe leo, mwigizaji aimbe, ni kitu ambacho hakiwezekani. Asante sana kwa kunisikiliza. Wananiita Sharukaniwavingunguti.